Kaka niache. Kaibla sitaki.
Mariam. Wewe sisteli? Vipi, mbona ndani asubuhi asubuhi kama hivi afu kumekucha? Hem, njoo kwanza hapa. Sogea basi, vipi kwani? Nisikilize. Ole wako. Ole wako. Nisikie hizi taarifa zimetambaa hapa nyumbani au kijijini, mimi nimekufanyia kitendo hiko. Ole wako uambie mimi nimekubaka. Takuchinja. Kama nimeweza siwezi kushinda kuoa. Na kama unavyojua hapa nyumbani tuko wawili, shinda hawa wawili, wazazi wanakuwa hawapo, si ndio? Kama nimeweza kukubaka siwezi kushinda kuoa. Na kama unavyojua hapa nyumbani tuko wawili, wazazi hawashindi hapa. Sijui nielewa? Wewe itika tu. Mimi natoka. Ole wako.
Asante dokta. Hem, tukaniambie. Na utaniambia
Twende nyumbani ukatuambie vizuri hiyo mimba ya nani.
Twende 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 twende.
Twende ukaeleze vizuri.
Na upumbavu wako.
Unahudumiwa kila kitu lakini bado unahangaika.
Twende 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 twende. Unaogopa ogopa nini hapa? Ushafanya hapo unaogopa? Haya haya haya.
Maharage, mboga, matunda. Kimkumbuka Msigwa wewe itadunda.
Amenitoa kwenye miji ya maisha.
Maharage, ngoma, matunda.
Hebu kaa hapo chini bwana. Hebu kaa chini utueleze vizuri.
Wabe mkubwa, mbona kama hivyo tena?
Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Mboga ita mimba hapa hivi mkubwa.
Niambie hiyo mimba ni ya nani?
Sasa si useme.
Na huo ugonjwa amekupa nani?
Kwani vipi tena bi mkubwa?
E, tayari tena uko kisha koroga.
Mama nakwambia.
Sasa hivi nadhani unajua vizuri.
Mama nakwambia ukweli mama.
Ndio huo ukweli nautaka. Niambie hiyo mimba umeitoa wapi?
Yaani bora hata hiyo mimba tu peke yake kuliko na hilo gonjwa alilolibeba.
Mama. Shangazi.
Zungumza, acha kujizungusha zungusha.
Hii mimba ni ya Kamsigwa.
Wewe! We!
Unasemaje wewe?
Nitakupasua sasa hivi, yaani nitakuvuruga sasa, usitaki kunivuruga kichwa, usitaki kunisababisha hapa mtaani tena nirudi enzi zangu ujue wewe. Umesikia? Ngojela gani sasa niziletee hizi?
Msigwa huyu ninayemjua mimi. Tumekaa na watu wangapi huko ndani?
Wewe.
Hangaika na mizigo kichwani.
Hii mimba ya nani?
Majungu ya moto kichwani.
Mimba ya nani hiyo?
Ili usome, leo unakuja kunifanyia vitu kama hivyo.
Sikia bi mkubwa, huyu anataka kuwazungusha sana, anataka kuwazungusha sana. Huyu ana libwana lake fulani lipo alipatikana pale juu kuna ile mkorosho. Nishaona mara kibao sana, ila tu mimi niliamua tu kumkalia kimya.
Huyo bwana leo ndo anakuhusu. Ndio nakwambia hivyo.
Shangazi.
Hebu usiniguse hapa.
Sina utetezi juu ya hilo.
Mimi mwenyewe nimekuwa nakuletea mzigo.
Yaani unaleta balaa kwangu mimi hapa. Nenda.
Na usigeuke nyuma unakwenda wewe, una hata haya.
Hem, toka hapo basi, toka.
Ebo. Huyu mtoto vipi? Anataka kuniharibia udugu wangu.
Mkubwa kwani vipi huyu? Mbona gani azoniletea hizi?
Huyu mtoto mpumbavu kweli yani.
Umeabananga sasa tena unaanza kuhangaika na watu hapa.
Kabisa, napaswa kichwa kweli.
Umeyabeba ya kuyabeba sasa tena.
Naomba unisamehe
Ndugu yangu, wala hata sikulaumu kwa hili.
Je, kama mamangu mzazi alishindwa kunisaidia, je, ndo nisi ataweza kunisaidia mimi?
Nyamaza, usijali, mimi nitakusaidia. Sawa, mimi nitakusaidia, na kuanzia leo au sasa hivi isabu umepata kaka. Mimi ni kama kaka yako kuanzia sasa, sawa? Na wewe utakuwa kama dada yangu.
Asante sana.
Naomba ufute machozi, sawa? Tunaweza kuondoka wote nyumbani?
Haina shida.
Basi naomba tuondoke.